Nadhani wote tunafahamu ya kuwa msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu video yao imefungiwa na TCRA. Lakini tulishakuwekea story ikielezea ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamekiandika kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, na pia tulikuelezea ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye video hiyo, ni kwa nini wameamua BASATA kuifungia, kwa sababu ina ukakasi kwenye kipande ambacho kinaonyesha wakiwa wako kanisani hivi. Lakini wacha nikusogezee hapa sauti ambayo hii imesikika na imerekodiwa akiwa anaongea na simu. Huyu ni kaimu katibu mtendaji wa BASATA Matiko Maniko. Amemshauri Diamond Platnumz. Wacha nikusogezee hapa na wewe uweze kusikia kile ambacho anakiongea.
Kwa maamuzi yaliyochukuliwa ni kawaida. Unajua sanaa kwa maamuzi yaliyochukuliwa ni kawaida. Unajua sanaa, kazi ya sanaa tunategemea walaji ndio wenye mapokeo na wenye kutoa feedback, mrejesho. Kwa hiyo hata ukiangalia katika sheria za baraza, sheria ya baraza ya mwaka 1984 ambayo imefanyia marekebisho mwaka 2019, lakini pia na kanuni zake za mwaka 2018 juu ya usimamizi wa maadili. Kikubwa kuna vigezo vya kuzingatia unapotoa kazi ya sanaa, ambapo la msingi kwamba uhakikishe kazi yako ya sanaa haihuzunishi au haileti kadhia au kakasi baina au kwa kikundi fulani cha hadhira ambayo umelenga kuipeleka kazi yako. Sasa ukiona umetoa kazi alafu kuna malalamiko kutoka pande mbalimbali, basi kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa, kwa mujibu wa sheria zetu, tayari hiyo kazi ina kasoro. Na bahati nzuri kwa tukio kama hili, nadhani wahusika walipewa taarifa, bwana, hicho kipande ambacho kinalalamikiwa na jamii basi kifanyiwe marekebisho ili burudani iweze kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia hata statement iliyotolewa na TCRA ni kwamba wataruhusiwa, kazi hiyo itaruhusiwa kuendelea kuruka baada ya wao kufanya hayo marekebisho. Kwa maamuzi yaliyochukuliwa ni kawaida. Unajua sanaa.
E bwana, hii ni Msasa. Hakikisha basi umesubscribe, kwani tuko na story nyingi sana, lakini pia tunaburudisha, tunaelimisha na tunafundisha. Hivyo ukisubscribe utakuwa unapata habari zetu kwa uhakika zaidi masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. E bwana, Msasa kisasa zaidi.